Mwanamke akisimamia mawazo yake ambao ni thabiti ya maendeleo, taifa litasogea, jamii itasogea.
Sasa hivi haki ni sawa. Huyu mwanaume anafanya kazi, mwanamke anafanya kazi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikachukua hii fursa niweze kufanya.
Hapana, mtoto wa kike sio dhaifu, nakataa kwanza. Kwa sababu mtoto ukimwelimisha mtoto wa kike, ukimwelimisha mwanamke, umeelimisha jamii.
Habari yako mamangu?
Salama.
Labda tunakutambua kwa majina nani?
Mimi naitwa Consolata Roiso, jina la biashara naitwa Blessed Hands Enterprises.
Blessed. Kwanza hongera sana, nimekuwa inspired pia hata kazi unayofanya, kwa sababu hata mtu yeyote anayekutazama sasa hivi anakuwa inspired sana. Labda ilikuwaje mpaka ukaamua kujitunza, ni professionalism au uliamua kujiongeza?
Hapana. Cha kwanza, historia yangu ni ndefu kidogo. Nilikuwa mwalimu wa sekondari, nimefanya hiyo kazi kwa miaka 13. Lakini niliona kama vile yani nafanya kitu ambacho moyo wangu yani haupendezwi. Yani unafanya kazi mpaka yani yes you say that hapa nimefanya kitu kizuri, lakini nikakaa nikatafakari, nikaona napenda kazi za mikono. Kwa hiyo wakati niko nafanya kazi nikawa nimejifunza ufundi, baadaye nilipoona nimeweza nikaamua kuanza kununua vifaa kimoja baada ya kingine, then baadaye nikafanya process za kuacha kazi, halafu nikaamua kujiajiri.
Wow. Yani inashangaza, lakini pia inanipa moyo kwamba huenda hata siku nyingine hata mimi nikaja kufanya kitu fulani, yani lo inachokipenda, sio? Sasa experience yako ni ipi sasa kwa kuacha kazi ya ualimu ambayo ilikuwa ni professionalism yako mpaka kwenda kwenye kitu ambacho ulikuwa unaona kwamba hiki ndio kitu unachokipenda, experience?
Hata hii ni profession kwa sababu nimesomea na nina cheti. Kwa hiyo pia ni ujuzi ambao ninao kabisa. Experience yangu kwamba kule nilikuwa nafanya kazi kweli kwa moyo wote nilikuwa nafanya kazi, lakini baada ya kuja huku kufanya hii kazi ya kujiajiri mwenyewe, kwanza nimekuwa na muda binafsi na nimeweza kufikia jamii. Mimi huwa napenda kufanya kazi na jamii, hasa wanawake na mabinti. Kwa hiyo kule nilikuwa naona nina banwa fulani hivi, muda wote natakiwa niwe kazini, lakini hapa nina ratiba zangu binafsi, ninapanga ratiba zangu na wateja wangu, nakuja nafanya kazi, nikitaka kwenda kufikia labda mama fulani au binti fulani naweza kwenda bila kuzuiwa na mtu yoyote, kwa sababu mimi najipangia ratiba mwenyewe.
Asante. Uliweza kuacha kazi ya ualimu ukaja kwenye kazi ya mkono na ushonaji ambao unaupenda zaidi. Attitude ya jamii inayokuzunguka ili kuchukuliaje mwanzoni?
Mwanzoni kila mtu anasema unaacha kazi alafu unaenda huko, biashara ikigoma itakuwaje? Kumbuka una watoto unalea na nini. Lakini nilikuwa nimeweka nia, hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Hata kazi nilikuwa nafanya pia ilikuwa na changamoto. Wakati mwingine unafundisha watoto, unaona umefundisha vizuri, wanafanya mtihani, matokeo yanakuja, unajikuta yani matokeo sio yale uliokuwa unayatamani. Pia ni changamoto kwamba ulikuwa unategemea matokeo A, yanakuja matokeo C. Sasa na huku iko hivyo hivyo. Kwanza watu hawakunielewa. Hata mama yangu mzazi pia hakunielewa. Lakini baadaye, baada ya kufanya kazi hii ya ujasiriamali kwa mwaka mzima, yani saizi watu wananielewa. Hata watu ambao walinishangaa nilikuwa nafanya nao kazi wanatamani kuwa na huo ujasiri wa kufanya vitu vya kwao wenyewe, lakini ule ujasiri wa kuacha kazi, yani kwa sababu wanakuambia unaishije bila mshahara? Kwa hiyo ina maana ana mindset ya kwamba lazima alipwe mshahara. Lakini ukiweza kujisimamia mwenyewe, kufanya biashara yako mwenyewe, kufanya kitu chako mwenyewe, unaweza ukapata zaidi ya huo mshahara ambao ulikuwa unategemea.
Asante sana. Unajua mpaka majibu unatoa mpaka hata mimi mwenyewe naweza kujiamini kufanya kitu kingine. Nimekuta hapa una idadi kubwa ya watoto wa kike ndio ambao wako unafanya nao kazi. Sio? Ujasiri unatoka wapi? Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba mtoto wa kike ni mtu dhaifu, hivi vitu hawezi nini. Umetoa wapi huo ujasiri?
Hapana, mtoto wa kike sio dhaifu, nakataa kwanza. Kwa sababu mtoto ukimwelimisha mtoto wa kike, ukimwelimisha mwanamke, umeelimisha jamii. Kumbuka huyu mtoto wa kike, huyu mwanamke ndio Anayefanya kazi kubwa nyumbani. Kwa mfano, yeye ndo anayetunza watoto, ndo anayetunza familia, anafanya kila kitu. Ukimsaidia huyo akapata angalau kipato chake, familia itaenda na taifa litasogea. Ukimuelimisha mtoto wa kike, umeelimisha jamii, umeelimisha taifa.
Ndio. Ukuona labda kuna nafasi hata watoto wa kiume wakijoin hapa?
Watoto wa kiume nawapokea, lakini sijawahi kupata mtoto wa kiume anayetaka kuja kujifunza. Yes, yeah. Ila wakija nitawapokea.
Asante. Tuje kwenye kuna swala sasa tunasema haki na usawa, kwa sababu kuna kazi ambazo wanaume walikuwa, yani since before walikuwa wanasema hizi ni za wanaume tu, mwanamke haruhusiwi kufanya kitu kama hicho, mwanamke anabidi afanye hiki na hiki, yani ilikuwepo before. Sasa hivi tuko kwenye kizazi cha haki na usawa. Wewe hii attitude unaichukuliaje na unaiwekaje hasa kwenye hii jamii yetu ambayo inatuzunguka?
Kwa habari ya haki na usawa ni kitu ambacho tunatakiwa tukipe kipaumbele. Kwa sababu gani? Nichukulie mfano, kuna jamii zingine wanasema hata hii kazi ya ushonaji ni ya mwanamke, sio ya mwanaume. Lakini tukiendelea kwenye hii kazi ya ushonaji, fashion and design industry ni kitu ambacho kiko kimataifa na kitu ambacho kinawapatia watu kipato kikubwa sana. Sasa tukija kwenye ishu ya haki na usawa, mwanamke na mwanaume kwenye tasnia ya kazi, kwenye tasnia ya kutafuta pesa, hakuna kusema hii ni kazi ya mwanamke, hii ni kazi ya mwanaume. Hata kwenda kujenga nyumba sasa hivi unaona wanawake wanajenga, kupaka rangi unaona wanawake wanapaka rangi, kushona hivyo hivyo, wanaume wapo, na wapo madesigners wengi tu ambao ni wanaume, wako madesigners wakubwa tu ambao ni wanawake. Kwa hiyo kwenye habari ya kutafuta kipato, habari ya pesa, habari ya maendeleo, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, wote ni sawa.
Asante sana. Na pale mwanzoni uliniambia uliwahi kuiacha taaluma ya ualimu ukaja kwenye kazi za mikono, sio? Na ni kitu ambacho nakipenda na kuna yaliyotokea, sio? Na sasa tunaelekea kwenye kilele cha siku ya wanawake ulimwenguni. Sasa nahitaji nisikie neno lako kwa wale wanawake ambao wapo majumbani, lakini pia na wanaokutazama kupitia Jambo Tanzania Media. Neno lako ni lipi kuelekea kilele hiki siku ya wanawake wote ulimwenguni?
Ukweli mwanamke akisimamia mawazo yake ambao ni dhabiti ya maendeleo, taifa litasogea, jamii itasogea. Nina washauri wanawake ambao wako nyumbani, kuna wengine niseme wamebweteka au wameona kwamba wao ni kuletewa tu. Dunia ya sasa hivi sio ya kuletewa. Mwanamke akileta 1000, mwanaume akileta 1000, mkikusanya pamoja ni 2000. Ni tofauti na ingekuja 1000 tu. Ninataka kuwashauri wanawake wote watafute kitu cha kufanya, na hicho kitu cha kufanya atafute kile kitu ambacho kinatoka ndani anachopenda. Asiende kufanya tu kazi kwa sababu ili mkono uende kinywani, hapana. Ukifanya hivyo hutafanya kwa ustadi, hutafanya kwa moyo, hutafanya yani utafanya nafanya kwa sababu ili nipate hela. Lakini ukifanya kitu unachokipenda kutoka ndani, utafanya kwa ustadi na utafanya kwa umakini mkubwa na utatoa kitu kizuri, na hata kama ni unazalisha bidhaa itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unafanya kitu unachokipenda. Ni washauri tu wanawake wasibweteke, wafanye kazi, wafanye biashara kwa sababu maendeleo yanatuhusu wote.
Asante sana.
Karibu.
Kwa majina naitwa Mary Sankinga.
Dada Meli, kwanza pole na majukumu na hongera sana kuona mama upo sasa hivi unafanya shughuli zako za duka hapo unahudumia watu, ni jambo ambalo ni zuri. Hongera sana.
Asante.
Labda tuende kwenye ni msukumo gani ulioupata mpaka ukaona utoke nyumbani uamue kuanzisha duka kwa ajili ya kuhudumia watu tofauti tofauti?
Wanawake bwana, sasa hivi tumeamka. Hatutaki kukaa nyumbani. Labda ukae nyumbani tu uhudumie familia, unatoka na wewe. Angalau hata mkipata huyu akipata huyu, mume wako akipata, wewe ukipata, mnaviweka mezani mnakula.
Tuli kwenye changamoto sasa. We ni mwanamke upo hapa dukani, hakuna ile zile kaida labda mwanaume anasema twende pale tukakope, yule si mwanamke hata kudai hawezi kudai, hizo hazipo labda kwenye biashara.
Kwa kipindi hiki mimi sipati, siwezi kukopesha kwa kweli. Inatofautiana na mtu amenizoea kiasi gani, labda ananilipa au anafanyaje.
Kwa hiyo inategemea pia hata mazoea.
Inategemea na mazoea. Huwezi mtu akitoka tu huko from nowhere akaja kukukopa.
Sasa kuna ile tabia kwenye swala za tuli, kwenye swala zima la usawa, haki na usawa, sio?
Ili kwako unalichukuliaje? Yani kwamba kuna zile kazi ambazo wanasema hizi za wanaume tu, hizi za wanawake tu, wewe kwako limekaaje? Na ukizingatia wewe ni mwanamke na umeamua pia kujiingiza kwenye kazi ya kuuza duka ambayo pia tulikuwa tunaona zamani kwamba ni kazi ya wanaume, lakini sasa hivi unaweza ukafanya pia ya duka. Hii haki na usawa kwako imekaaje?
Kwa sasa hivi haki ni sawa. Huyu mwanaume anafanya kazi, mwanamke anafanya kazi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikachukua hii fursa niweze kufanya.
Kujali maneno ya watu labda?
Haka sikujali.
Changamoto ni ipi sasa kubwa sana?
Ya watu maisha hayaendi. Kwa saizi tumeamka wote. Huyu afanye kazi, huyu afanye kazi, chakula kiende kinywani.
Basi nisikie neno lako la kuelekea kilele cha siku ya wanawake ulimwengu. Unawaambiaje sasa wanawake ambao wapo nyumbani, labda wako sehemu yote pia na wanaokutazama kupitia Jambo Tanzania Media, unawaambia nini?
Na si wanawake wenzangu tufanye kazi, tufanye, kuna biashara ndogo ndogo, unaweza ukapika mandazi, unaweza ukapika chapati, unatoka sio kukaa nyumbani unasubiri tu uletewe. Hivyo.
Asante sana.
Haya.
Basi umeweza kuyasikia na kuyatazama mengi sana bana kutoka kwa kina mama wanawake ambao wao wameamua kwamba watalolitaka bana kama ni sheria basi liweze kutendeka, na kama unavyojua tuko kwenye dhama za haki na usawa. Ukibeba chuma na mimi nabeba chuma, na umeweza kuyasikia mengi wametiririka bana. Ilikuwa ni chimbuko ya Jambo Tanzania Media, na chokusini kimoja bana, ingia pale www.youtube.com/Jambo Tanzania Media, subscribe, ungana na familia yetu, endelee kupata mambo mengi sana. Shout sana bana kwa mzee wangu wa kamera au sio, Indostan, lakini pia director wangu Jay Walaza. Naitwa Daso Anon Gold.